Mheshimiwa Rais amekuwa mstari wa mbele kutatua changamoto zote ambazo wawekezaji huwa wanakutana nazo. Na kuna baadhi ya wawekezaji ambao wamekuwepo hapa Tanzania wakiwa na changamoto mbalimbali, na Mheshimiwa Rais alituelekeza kituo cha uwekezaji kuhakikisha tunakaa na wawekezaji hao na kuhakikisha kwamba tunatatua changamoto zao. Na leo kusainiwa kwa mkataba wa utekelezaji, kwa Kiingereza wanaita performance contract, ni hatua mojawapo ya kutatua changamoto ambazo wawekezaji walikuwa nazo nchini. Mwekezaji huyu amekuwa na changamoto hizi zaidi ya miaka 10 sasa, na serikali moja tu ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ndio imeleta mwarobaini wa changamoto ambazo wanazo. Nitumie fursa hii kuwapongeza sana wawekezaji wa Dangote kutoka nchini Nigeria. Wawekezaji hawa wamekuwa wawekezaji wa mfano katika kituo cha uwekezaji. Moja, wamewekeza kwenye eneo ambalo halina wingi wa viwanda, wako mkoani Mtwara, na kusaidia sana kuchagiza maendeleo ya mikoa ya kusini mwa Tanzania. Ni moja wa wawekezaji wakubwa nchini, lakini pia wawekezaji wakubwa Mtwara pamoja na wazalishaji wakubwa. Wawekezaji hawa walileta uzalishaji mkubwa kabisa wa saruji kuliko viwanda vyote nchini. Ukubwa wa uzalishaji wao wa saruji katika kiwanda kimoja ndio mkubwa kuliko yote nchini, takriban tani milioni 3 kwa mwaka. Huu umekuwa uwekezaji wa kipekee sana kwenye ukuzaji wa ajira na uzalishaji ambao wanaofanya. Lakini mwisho umekuwa uwekezaji wa mfano kwenye upande wa teknolojia. Ni uwekezaji wa kwanza kuanza kutumia teknolojia ya gesi asilia kwenye kuzalisha saruji. Kwa hiyo ni uwekezaji wa mfano, na tumetumia pia wakati huu kuwasihi na kuwahimiza kwamba kule wanakotokea wawekezaji wengine ambao wanafahamiana nao wawalete Tanzania waje kushirikiana na Watanzania kuanzisha biashara na uwekezaji kwa ajili ya manufaa mapana na maslahi mapana ya nchi zetu zote mbili. Mheshimiwa Rais kupitia sheria ya uwekezaji ya mwaka 2022 amesisitiza au kuhimiza wawekezaji ambao tayari wako nchini kutazama fursa zaidi za ukuaji na ukuzaji wa uwekezaji wao. Na moja ya mazungumzo ambayo tumekuwa nayo na tutakuwa nayo zaidi na zaidi na wenzetu hawa wa Dangote ni kwa namna gani wanaweza wakakuza uwekezaji wao nchini, sio tu kutoka kwenye saruji, lakini kutoka kwenda kwenye maeneo mengine kama makaa ya mawe, mbolea pamoja na vinginevyo.
Being a strategic investor in this country, and in most countries, you have to give a lot to your host nation, and you have to be good corporate citizens. So in our own case, apart from that, what we have just signed, we have tried to introduce a lot of innovations, in the sense we are the first people to bring in the use of natural gas in our vehicles, the CNG. We are very grateful to the government for allowing us to do that. We spend a lot of money to use alternative energy. As at now, we are the number one in the use of alternative fuel. And we opened the eyes of so many people in this country. If you remember the controversy about coal, we are the number one users of coal. And now Tanzania, through that initiative, is a net exporter of coal, and many investors are coming. So that is the kind of push that we expect to see. And you know, Her Excellency has been going all over the world as the brand champion, and the royal tour is really paying off, and it is paying off. And I hope the institutions that have been given the opportunity to sustain and support her will live up to expectation as always, and to make sure that anything that comes up is resolved fast. So because investors don't wait. And as we said, we have other projects that we have up our hands. As we promised, as soon as the environment is clear, we will move. We are going to talk about it more. And what is this that I'm talking about is the issue of fertilizer. As at now, the TPDC, they are in the process of exploring more gas fields so that they can give us the gas requirements. Because as at today, the country is expanding exponentially like this. So there are a lot of things that you require. Anytime you want, We will be willing to support and give our advice.